Tulikuwa kwenye dimbwi la Dachura.
Baba yake amefariki. Inahuzunisha. Pole Koba, sikutaka kuku.
Mwenda. Oh, unanikumbatia. Asante sana Mwenda. Baraka, unaweza kuambia kuhusu baba?
Sawa. Ni kwa kiasi gani mnafahamu kuhusu baba yetu? Sio baba yake Mwenda, baba yetu. Sawa. Nitaanzia mwanzo. Hatujawahi kuzungumzia hili jambo, lakini unajua kulitokea vita mbaya sana nchini kwetu na ikabidi tukimbie. Nilikuwa bado mdogo, mdogo kuliko Mwenda, kwa hiyo sikumbuki chochote. Lakini Koba alikuwa na miaka 3, anakumbuka. Tulivuka mpaka wa nchi na ikabidi tuishi kwenye kambi ya wakimbizi.
Wakimbizi ndio nini?
Shh! Amani, usimkatishe.
Ni sawa tu. Mkimbizi ni mtu ambaye amelazimika kuhama nchi yake ili kukimbia kitu fulani kibaya kwa kujaribu kutafuta makazi mapya. Kwa hiyo sisi tulikuwa wakimbizi. Nadhani sisi ni wakimbizi, lakini pia ni wakazi wa Kokotoa. Mama anasema tuna maisha mapya hapa na hatupaswa kutazama mbele tu, mbele kwenye kesho njema, na tusitazame nyuma kulikojaa majonzi.
Oh, kwa hiyo familia yenu iliishi kwenye kambi ya wakimbizi?
Mama na Baraka na mimi ndo tuliishi huko, lakini baba hakufanikiwa kufika. Tulitakiwa kujumuika naye kambini, lakini
Hatukuwahi kusikia habari zake tena.
Oh.
Oh.
Lakini kambi haikuwa mbaya sana. Ilikuwa ni kama mji tu. Tuliishi kwenye hema, lakini watu wengine walijenga nyumba. Na Baraka na mimi tulikuwa na marafiki kule na tulicheza nao muda wote.
Tena kambi nzima mimi nilikuwa juu kwenye kukimbiza kerengende.
Lakini mama muda wote alikuwa anasubiri tu. Alikuwa anasubiri kwenye foleni ya kupokea chakula, alikuwa anasubiri zamu yake ya kuchota maji, alikuwa anasubiri baba aje. Yaani ni kusubiri na kusubiri.
Baadaye tukapata uhamisho na akasema hatutakuwa tunasubiri tena.
Uhamisho?
Ndiyo, kwa sababu mjomba wetu ni raia hapa, alitutafutia vibali vya kutoka kambini na kwenda kuishi naye. Kisha baada ya miaka kadhaa ndio tukahamia hapa Kokotoa kuanza maisha mapya.
Hatujawahi kusikia chochote kutoka kwa baba.
Pole sana Koba. Unaweza kuacha kuongelea swala hili. Labda tucheze mpira. Mpira huo unakufurahisha sana.
Asante Kiduchu. Kiukweli imenisaidia kuona hatimaye namzungumzia baba. Kumbuka mikono yake mikakamavu, tulivyokuwa tunacheza, ananichekesha mpaka naanguka chini. Ndiyo, kama hivyo Mwenda. Asanteni kwa kuwa hapa kwa ajili yangu.
Lakini nini kingine tunaweza kukufanyia Koba?
Hamuhitaji kunifanyia chochote kingine. Ni furaha kuwa na nyinyi hapa.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.